Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kama imeweza kutokea jambo fulani kwa namna moja ama nyingine, ni kama mambo yamezidi kuwa mazuri kwa katika upande wa Instagram. Sasa kwa kitu nilichokipata bwana, ni kwamba yule mwanadada anaenda kwa jina la Sara Misheroti, kwa namna moja ama nyingine tunaambiwa kwamba mambo yamezidi kuwa mazuri na ni kama kuna Masai mmoja na kwa jina la Kili Paul ambaye anasema kwamba anamhitaji huyu mwanadada. Sasa sio Sara, ni Briana TZ. Huyu ni Briana TZ ambaye alikuwa ni mpenzi wa Sara. Sasa Kili Paul aliweza kuandika kwamba I am no photographer but I can picture us together. Kwamba yani yeye sio photographer lakini anaweza wakapiga picha kwa pamoja. Sasa Briana akasema, ha, do you keep changing your mind with which pick up line you want to post? I have counted 3. They were all good one. Kwamba je, umebadilisha au sio? Umebadilisha maamuzi yako? Sasa hii inaashiria kabisa kwa namna moja ama nyingine huyu jamaa Kili Paul alikuwa anataka kupiga picha pamoja na Briana. Briana ambaye ni mpenzi wa Harmonize. Sasa Juma akaandika kwamba hii imekaaje wadau? Kwamba hii imekaaje wadau. Mkisema usiseme imekaaje, sema hujui kinge, omba tafsiri. Kwamba omba utafsiriwe. Haya, mwingine kaandika wanatahiriwaga polini na visubutu. Haya, mwingine sema shida ni hiyo lugha wanayoitumia sasa. Mwingine sema hicho Kiingereza cha Kili ndio Kimasai au kwamba hicho Kiingereza cha Kili ndio Kimasai. Haya, mwingine anasema kwamba no, maana ikafupisha maana yake ni laughing. Haya bana. Mwingine kaandika kwamba mbona Kiingereza kimepinda Kili, kwamba kimepinda kweli kweli. Haya, mwingine akaandika Harmonize achelewe kumchukua dada yake Kili kwamba achelewe kabisa. Haya, mwingine akaandika kwamba Elmao ni nini? Haya, mwingine sema huyu binti ananusa sehemu ya hela, atakuwa na chembe chembe kidogo za Kichaga, katumwa pesa huyu. Kwamba pengine anataka pengine labda kuchukua hela za Kili, au sio? Haya, mmoja akaandika kwamba haya, Watanzania anamtupia mistari ya kumtongoza Briana. Sasa Briana akamuuliza kama yeye hukaa akifikiri mistari ya kumtongoza, juu amesahau hii ni mara ya tatu Kili kamwandikia, lakini akasema ziko sawa. Una maoni gani kuhusiana na hili? Je, Kili Paul ambaye ni maarufu sana huko TikTok, au sio? Na kuna moja ama nyingine ameweza kujizolea umaarufu kutokana na kile ambacho tunakiona. Kile ambacho tunakiona kwa namna moja ama nyingine, tunaona yupo pamoja na Briana, wanachati pamoja, au sio? Na wengi wanajiuliza imekuwaje tena Kili kumtaka tena Briana. Briana ambaye tunajua kwa namna moja ama nyingine alikuwa ni mpenzi wa Harmonize, au sio? Drop comment yako, lakini pia tunaona kuna namna moja ama nyingine mambo yamezidi kuwa mazuri. Tukutane katika habari nyingine ndani.